Naam, mtazamaji wa Drama TV bwana, leo tuko huku tumefunga safari mpaka nyumbani tena kwa Rema. Kama unakumbuka vizuri, Rema ni yule kijana ambaye alipatwa na mkasa. Ni kwamba kuna binti ambaye ametoka Morogoro Ifakara, amekuja moja kwa moja mpaka nyumbani kwa kijana huyu. Kijana huyu bwana, ni kwamba amefanana na Rema, yani muonekano wake ukimtazama hivi kwa haraka haraka utagundua kwamba ana muonekano fulani hivi kama Rema. Sasa huyu binti amehisi kwamba huyu ndo Rema mwenyewe, japokuwa tumetumia muda mrefu sana kuzungumza naye kuweze kumuelewesha kwamba huyo sio Rema bali ni kijana tu wa Kitanzania. Rema mwenyewe yuko Nigeria, lakini binti amekataa kata kata, amesema aondoki, anataka tu kuhakikisha kwamba wanaelewana, yani ombi lake linaeleweka kwa kijana huyu kwamba anampenda na anataka awepo naye katika mahusiano. So tumejitahidi sana kumuelewesha lakini imeshindikana. Sasa Rema mwenyewe alitupa habari kwamba mkewe anakuja hivi karibuni na leo ndo siku ambayo mkewe amekuja. Sasa tunataka tuone pia mke wake atafanya nini, atareact vipi, kwa sababu Rema mwenyewe alikuwa anatamani mke wake awepo ili waweze kulizungumza ili swala waweze kulisolve. Tuone mke wake naye pia anaweza akatoa ufafanuzi au kuhakikisha tu binti aamini kwamba kweli Rema ana mke, labda anaweza kabadilisha mawazo yake na kurudi nyumbani kwao Ifakara. So tuko hapa kwa ajili ya kukutana na Rema mwenyewe pamoja na mke wake. Kwanza kabisa, hopefully ni kwamba tupate fursa ya kuzungumza kwanza na mkewe kwa dakika kadhaa, tuweze kufahamu kiundani kwanza kuhusiana na yeye kabla hajaenda kuonana na Rema ambaye mpaka sasa hivi yuko bado na yule binti ambaye amekuja kutoka huko Morogoro. So leo ndo siku ambayo Rema mwenyewe ametupa taarifa kwamba mke wake anakuja na nyumbani kwao pale kuna Uber imepaki na nadhani ndo Uber yenyewe ndo inaingia kwa ajili ya kumshusha mkewe. So tunataka tuzungumze hapa mawili matatu kwanza na mkewe kabla hajaenda kukutana na Rema. Hiyo ndo sababu ambayo imetufanya leo tuje huku tuweze kupata reaction ya mke wa Rema mwenyewe analizungumziaje swala hili. Naona mke wake ndo anashuka hapa. Na njoo huku mwanangu cameraman. Na mkewe ndo huyu hapa. Mambo vipi dada?
Safi vipi?
Naam, karibu karibu karibu. Naam, kama unavyoona. Na naona mke wa Rema mwenyewe, kama mlikuwa mumjui bwana, huyu ndio mke wa Rema. Tunataka tuzungumze naye mambo mawili matatu hapa. Naona ndo anashusha mizigo nini. Ngoja tumpokee. Ngoja tupokee dada. Pole sana kwa safari.
Asante.
Kwanza samani, kwanza nataka tupige story kwanza, tuzungumze mambo mawili matatu kuhusiana na kitu ambacho kimetokea kwanza. Naam, hebu ujitambulishe kwanza, wewe ni nani na una mahusiano gani na Rema, unaitwa nani, una umri gani na vitu vingine.
Mimi naitwa Eliana. Na Lena wanaomuita Leno kwa mtandaoni, mume wangu anaitwa Msabaha. Umeona, mimi ni mfanyabiashara, huwa nanunua vitenge napeleka mikoani. Yaani hapa ndo nashuka. Nimeona mitandao, yani nimeona mume wangu kachafuka sana mitandaoni. Kuna mwanamke kamng'ang'ania, mara sijui anasema sijui anamfananisha na superstar mkubwa, sijui anaitwa Rema, sijui nini. Ikaona sio isiwe kesi. Nikaona ngoja nipande gari nirudi nyumbani. Niende nikaone nikajionee mwenyewe, nisipende kuangalia mitandao. Ikabidi nirudi sasa, ndo nimerudi hapa, ndo nimefika, nimekutana na nyie.
Sawa sawa. Kwanza kabisa nadhani tutaenda pia mpaka kwa mumeo tuweze kuona nini kinaendelea, lakini kwanza kabisa tungependa kujua kwamba hizi video ulivyoziona ulikuwa katika hali gani, ulikuwa katika mazingira gani?
Yaani nilikuwa nimechukua tu simu yangu nikasema ngoja niingie online mwenzangu, nikaingia nikawasha data, nikaingia YouTube napitia pitia nikaona. Mwanamke anavyojibebisha nakwambia, kifupi kiko hapa nakwambia, oh, mimi huyu siwezi kumwacha labda niwe. Sasa ndio nimekuja mimi nimmalizie sasa, sio tu kumuua huyo mume wangu. Sasa mimi mwenyewe nimekuja mwenyewe. Mtu mwenyewe mfupi huko hapa anifikia hapa. Sijui hata nitamfanya nini. Yaani hapa penyewe sijielewi.
Ndio, labda umewahusisha wazazi au marafiki kuhusiana na hili swala kwa sababu nyinyi ni wanandoa?
Haina haja. Mtoto mdogo kama huyo mimi yani mpaka nihusishe ndugu marafiki wa nini? Namalizana naye mimi mwenyewe. Ndio maana nimerudi.
Sawa sawa. Na Rema mwenyewe labda alikupa taarifa mumeo, yani alikupa taarifa kwamba kuna kitu ambacho kimetokea, labda kuna msichana amekuja kutoka mkoani kwa ajili yake?
Hawezi kuniambia kwa sababu ananijua mimi ni mkorofi. Hakuweza hata, yani alikuwa ananipigia tu mke wangu hivi unarudi lini? Hajawahi kuniambia. Mimi nimejionea mtandaoni.
Ndio. Sawa.
Na mimi sikumuuliza. Nimekuja kimya kimya, hata mwenyewe sijamwambia kama nitakuja nitafika jioni au saa 2 saa ngapi, sijamwambia. Ndio naingia hapa. Yani hapo penyewe nataka tu niende nimuone vizuri na huyo demu wake alomng'ang'ania.
Labda kuna kitu kama hiki kishai kutokeaga huko zamani katika ndoa yenu, labda ishai kutokea mikasa kama hii, Rema na watoto wa kike kama hivi, au hii ndo mara ya kwanza?
Hiyo kawaida kwa sababu ni msanii.
Yalikuwa mengine ambayo hayakeli, labda mimi nakupenda, haya sijui nini, kumshobokea kawaida, lakini hili imekuwa gumzo zaidi. Hili lina utata, mwanamke kamng'ang'ania mume wangu, mimi yani, mara shika shika nywele. Anajua mimi nimetoka naye wapi huyu dada?
Hebu tuambie mmetoka wapi?
Nimetoka naye mbali.
Ukisema mbali unamaanisha nini?
Yaani inamaanisha kwamba mimi Rema nilikomtoa Msabaa, nilikomtoa mimi ni mwanamke mpambanaji, mfanya biashara, yeye ni msanii. Umeelewa msanii eh? Yeye ni msanii. Kwa mimi ni mfanya biashara. Kwa mimi ninaweza ninamlisha hapo alipo, namvisha, nimempendezesha mpaka kafika hapo alipo, wanawake wanamshobokea. Kilichoniuma zaidi kujibebisha yule binti. Kwa hiyo kwa kunionaje? Kwanza hanizidi kwa chochote. Mimi ni mzuri. Au nivue miwani mnione?
Mashallah.
Mimi ni mzuri kuliko hata yeye. Sasa ndio maana nimekuja haraka sana kwa sababu mtoto mdogo siwezi hata sijui kwenda sijui serikali za mitaa sijui nimpeleke wapi. No, mimi mwenyewe namalizana naye. Shughuli leo kimeumana. Atashuhudia.
Tulimwambia kwamba Rema ana mke, lakini hakuamini, alidhania kama vile tunatafuta tu mbinu ya kumuondoa, na amesema kwamba yeye yuko tayari kuwa na Rema kivyo vyote vile, hata kama ameoa yuko tayari kurudi nyumbani hata maiti, lakini yeye anachotaka ni kwamba kuwa na Rema.
Leo ndo atashuhudia kama ataenda kwa miguu au ataondoka maiti au sijui atakufa hapa hapa, leo litajulikana. Mi siwezi, yani mi siwezi kumwangalia mume wangu anapitiwa petiwa na vitu vifupi. Mwanamke una hata haya unaenda mimi nakupenda, maneno kibao. Umeambiwa na mke, hujamuona hata mke wake. Kwanza mimi nimemzidi kwa kila kitu. Kwanza yeye mwenyewe akiniona lazima ataogopa. Yaani ile tu akiniona ataogopa.
Na kwa hiki kitu ambacho kimetokea, labda kitu cha kwanza kabisa kama tulivyozungumza hapo awali ni kwamba usiwe na ghadhabu, kwa sababu hivi vitu huwaga vinatokea na ndoa ndo jinsi zilivyo. Labda wazazi umesema kwamba hujazungumza nao, marafiki zako wamelichukuliaje hili swala kumuona mumeo yuko mitandaoni akiwa na mwanamke mwingine wanapetiwa petiwa?
Mimi kwa sababu yani hawajanipigia simu na wananijua kwa sababu mimi ni mkorofi. Umenielewa? Na mimi sikutaka kumshirikisha kila mtu. Nilitaka mimi mwenyewe kwanza nifike nyumbani. Je, ni trending tu za mitandao au ni kweli? Nina hasira lakini hasira yangu nimeipunguza kwa sababu ninaona kabisa hebu ngoja nikajionee huyu mtu kweli au ni watu tu. Unajua watu wanaweza kutengeneza matukio. Kwa hiyo ndio maana nimekuja. Kwanza naona kama unanichelewesha.
Mumeo ni msanii, labda hujafikiria ulivyoona mara ya kwanza kabisa ukajua labda ni wimbo, labda wanashuti.
Hapana. Kuna situation ya kushuti nyimbo, kuna situation ya mahaba live. Yaani wale kwa mahaba live. Mwana anamshika shika zile nywele. Anajua mimi nimetoa gharama ngapi kwenda kumpeleka mume wangu kwenda kutengeneza hizo nywele.
Kwa mpaka nywele zile unalipia wewe.
Nialipia kila kitu. Dread tu kianzio tu cha kutengeneza dread 35,000.
Nice.
Mpaka zimerefuka hivyo tunafika jibebisha bebisha kwa mume wangu. Kakwama. Wangapi washakwama kibao tu. Kumshobokea mume wangu wamekwama. Sasa na yeye hebu naona tunanichelewesha. Hebu tuende.
Ngoja twende tuone.
Tuondoke.
Huko ndo nyumbani kwako huko. Bwana.
Kwa sababu ni hasira. Unanichukulia mume wangu afu kwangu. Ananijua ananisikia.
Ili swala ila kutokupa taarifa jina
Hebu ngoja kwanza ni naona kama hebu tuende tuzunguke huko nyuma.
hapa wamefunga.
Tunazungukia huko.
Hebu tuanze tu huko mwanangu wako nyuma. Sasa naona hii itakuwa ni balaa.
Unaambiwa
Ndiye.
ndio hivyo sasa, nataka ni yani niwakute, yani natamani niwakute wakiwa wawili hivyo hivyo.
Oa, njoo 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 huko mwana. Njoo.
Hebu nishike.
Usiwe na ghadhabu, usiwe na ghadhabu.
Shika.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Nyenyuka kwa mume wangu, nyenyuka.
Kwani vipi kwa?
Nyenyuka, nyenyuka, nyenyuka.
Huyu ndo mkewe.
Eh?
Dada anasema hataki kuondoka.
Mimi siondoki.
Ataondoka tu.
Mimi siondoki kwa kweli. Mimi ndo nishafika.
Nishasema naomba mume wangu.
Niache bwana.
Unanitaka mimi, yani unataka kuishi na mimi au unamtaka huyo binti?
Mimi wewe ndo chaguo langu na wewe ndo.
Naomba unijibu. Sasa kama wewe dada, hebu shuka chini, shuka.
Nishuke vipi? Jamani, kwani ananipeleka wapi?
Shuka. Shuka. Na wewe nataka unijibu. Huyu mwanamke anaondoka au haondoki?
Anaondoka baby, maana nikakwambia tulia.
Saa ngapi? Mizigo yake iko wapi?
Kani. Mizigo yake iko ndani naondoka.
Mizigo yake iko wapi? Ehe, naomba aondoke sasa hivi kabla sijaingia ndani. Yani nikiingia ndani kwangu pawe pasafi pasafi, sitaki uchafu wa aina yoyote wa mabega huyu dada.
Okay, sawa baby.
Umenielewa? Mapenzi yenu ya mitandaoni yaishie mitandaoni, sio kwenye nyumba yangu.
Sina mahusiano naye.
Umenielewa? We dada unijui vizuri. Umenielewa vizuri, unijui vizuri.
Kwani
Unajua wewe ni mtoto mdogo sana kwangu wewe. Usiniletee dharau. Sawa?
Twende ndani, twende ndani.
Tena achana na mume wangu. Huyu anaondoka haondoki?
Anaondoka baby, ndio maana nikakwambia nisikilize sasa.
Sasa naomba ukatoe mizigo yako umtupie nje.
Nisikilize basi.
Ehe, sema.
Kwani mimi nimebisha?
Aya sasa, naomba umtoe.
Anaondoka.
Amwambie atoke.
mimi sitoki jamani.
Wewe dada, hebu pisha. Kumng'ang'ania mume wangu hiyo kwio, hebu achana na mume wangu.
Sasa mimi kwani wewe dada wewe ndio uliingia na kutokea huko?
Yaani kama unataka trending kwa mume wangu umekwama kwa taarifa yako.
Mimi hapa
Umenielewa vizuri?
Anaondoka, ngoja kwanza.
Yaani hapa kiki no kwa mume wangu unataka kutrendi.
siondoki.
Nishakugundua sana nataka kuwa superstar kupitia mume wangu umekwama.
Okay.
Umenielewa vizuri? Unajua mimi nimetoka naye wapi wewe unakuja tu kujibebisha bebisha huku.
Sikiliza basi. Baby. Sikia basi. Tulia basi.
Nitulie nini?
Tajaza watu.
Sasa kwani watu kitu gani? Na ulivyojaza watu mitandaoni wanakuangalia kila mmoja ameshika simu kwa ajili ya mwanamke.
Mimi sitaki mambo kama mimi. Nisikilize basi. Mimi sitaki mambo kama haya.
Nishakwambiaje hapa leo hapalaliki. La sivyo naomba we dada. Naona unanishangaa. Hivi na wewe mume wangu. Kwa hiyo ndo unamtetea huyu au vipi?
Sikia basi. Sio kwamba namtetea.
Unamtetea huyu au vipi? Bo mfukuze huyu mwanamke.
Taondoka huyu.
Umenielewa vizuri?
Tuondoke.
Mnaenda wapi tena? Mume wangu unanisikiliza we dada.
Kwani nini dada? Kwani si utuache?
Nishakwambiaje? Mbona unamshikashika mume wangu unampeleka wapi?
Kwani shida yako nini? Wewe shida yako nini?
Unampeleka wapi?
Angalieni miti mtaumia jamani.
Yaani bora tu afe.
Achana naye.
Yaani wewe tena wewe
Afe nani? Nani afe? Tena
Twende twende.
sikiliza wewe dada, usijifanye sana gwiji sana kumshika mume wangu.
samani sana dada, nakuheshimu. Nakuheshimu. Tena samani. Mume twende twende.
Unanisikiliza mimi au ndo unaenda kumtolea mizigo au mimi mbona siwaelewi?
Natoa mizigo yake.
Nani amtoa mzigo?
Sasa hivyo mahaba mpaka mbele yangu.
Nani amtoa mzigo?
Wewe dada nitakuja
Baba gani?
Samani.
kukuzingua wewe. Usinifanye mimi niokotee jiwe nikupige nao la uso.
Uniwezi kupiga wewe mrefu. Usije
Tukae ili mimi na wewe ili iweje? Nishakwambia mume wangu chagua kuishi na mimi au kuishi na huyo dada.
twende, achana naye huyo bana.
Chagua mwenyewe. Naomba uchague. Mume wangu sikuelewi. Naona bado kung'ang'ania tu na wewe umemkubalia. Bado hebu nieleze. Bado kinaendelea kitu gani?
Hamna kinachoendelea, si nishakwambia ataondoka.
Ataondoka nini? Mbona amekushikilia hivi mume wangu? Kwani unakuwa muelewi? Amka basi mume wangu, mbona unadondoka tena?
Jamani.
Amka basi. Hebu pisha na wewe.
Nipishe nini bwana?
Nishakwambia ukome.
Wewe naomba ona
Naomba
Waremu.
umemuumiza, umemuumiza wewe.
Oa, naomba sijavaa mizimia hapa.
amka.
Kaka, kaka njoo, njoo jamani, njoo
Huyo mwanamke.
Oe.
Niache bwana.
Oe.
Amka mume wangu, amka.
Toka.
Oe.
Kwani wewe sijui upoje? Wewe si ndio ulompiga, wewe si ndio ulompiga, unamtetea nini? Unamtetea nini?
Oa oa, mwite Uba mwanangu hapa.
Oa uba. Oa uba njoo.
Kumbe kitu gani? Hebu dada pisha usinichi. Naomba umsaidie mume wangu.
Mbebeni, mbebeni.
Mbebeni.
Uba kafungue pale na nili kwenye gari sasa pale. Mlango wa nyuma ule.
Mume wangu. Hapana, nilikuwa natania tu. Ila wewe koma. Naomba uniachie huyo. Naomba mababisha huyo mwanamke tunakuta muda mrefu. Toka naye kampe mabegi yake. Pole mume wangu. Pole, utapona.
Oa, hebu nani?
Hebu pisha bado unamfuata nyuma. Shida ni nini? Hebu
Oa, hawa wanagombana bado mwanangu.
Oa oa, hii.
nishakwambia kama huyu mwanamke nitakufa naye.
Kwani wewe nini? Wewe una shida gani? Wewe una shida gani? Kwanza ushachanganya, naomba uniache.
Hivi dada unataka nini?
Nataka nini? Kwani wewe vipi?
Oa, basi ingieni wote, ingieni wote tuondoke au pita mbele, pita mbele. Oa uba washa gari.